Mkutano huu tuonane na viongozi wa dini ambaye hapa tunaye, ili tumweleze na sisi kilio chetu juu ya mswada huu. Tuna huu mswada wa sheria za vyama vya siasa. Huu ni mswada wa mwaka 2008 ambao unataka kupelekwa bungeni. Una vipengele vingi sana, karibu wote huu hautufai sisi. Ni mswada ambao una matatizo sana. Kwa hiyo sisi tumeona tukutane hapa, mimi mwenyewe kama mwenyekiti wa umoja huu wa vyama 10 tuliopo, vyama 10. Mimi Hashim Rungwe wa chama cha Chauma, na tuna wenzetu wako hapa wote ni wa vyama 10. Tuna CCK tunaye hapa, tunaye Mama Mtikila wa UDP, wa DP, tunaye bwana
When the night is as dark as tonight, all the stars shine and sparkle.
mwakilishi wa ADC, na tunaye pale bwana kutoka chama cha NLD Mr. Makaidi, tunaye pale mtu wa ATC ambaye ameenda kujisaidia hapa, na tunaye mjumbe kutoka Chauma, na tunaye mjumbe mwingine kutoka chama cha UDP, UPDP. Kwa hiyo ni karibu ni vyama 10 tunazungumzia habari ya huu mswada wa sheria ambao tunaona una sheria mbaya ndani yake, una vifungo, unakuchagulia watu kiongozi wao na mambo mengi ambayo hayafai. Kwa hiyo sisi tumeamua tuinuke tuje tuzungumze hapa, tumwambie na shekhe na yeye atumie njia zake anazojua ili haya mambo yawafikie na kufikishia wananchi kwa ujumla. Hiyo ndio sababu imetufanya tukutane leo hapa ili tuzungumze na ninyi. Na sisi tunaomba ninyi mchukue hizi habari mtupelekee kwa wananchi huko nyuma. Kwa kifungu hichi cha 21E kinasema, without prejudice to the generality of the power conferred by this act, the registrar may suspend any member of political party who has contravened any provision of this act from conducting political activity. Sasa unaona huu mswada unazuia watu kufanya shughuli zozote atakavyoona msajili kwamba wewe umekosea. Sasa mtu hapa, wako watu wengi, tunafikiri anayemlenga hapa ni kiongozi. Kiongozi tu, hawezi kulenga mtu mwingine amekaa huko barabarani ambaye hajulikani. Sio, hawezi kulenga mtu mdogo kabisa ambaye anatembea tu huko, yeye ni supporter tu, ni shabiki wa hicho chama. Hawezi akamlenga. Kwanza hata watu wamjua yeye. Kwa hiyo ni wale watu wanaonekana kukisemea kile chama kilichosema jambo fulani. Sasa hilo jambo litakuwa hakulipenda yeye, na ni jambo la kisiasa. Hakuna mtu anazungumza mambo ya ajabu, ni mambo ya kisiasa tu.
When the night is as dark as tonight, all the stars shine and sparkle like.
Na kama mnavyoona sasa hivi shughuli za kisiasa zimesimama, wananchi wote wamesimama, hawajui. Yako maneno ya upande mmoja tu, wanatakiwa wameze yale maneno wanayosema wale, lakini sio siasa. Siasa ni watu upande wa pili unasemaje? Watu wanasemaje? Watu wamekufa labda huko Sengerema na Kivuko, watu wa upande wa pili watasemaje? Wanatakiwa watu watoke waende kwenye majukwaa, wanatakiwa watu wazungumzie ndege zimekuja, wanatakiwa watu wazungumze habari. Sasa haya yamekuwa ni habari za upande mmoja. Sasa hii sheria inakataza, nafikiri mmeisoma, mmeisikia sheria yenyewe inakataza. Basi hii sheria hiyo ni kifungu cha kwanza, na cha pili, any party member who conduct party or political activity or participate in an election or cause any person to conduct party political activity or participate in an election during period of suspension of such a party commit an offense. Ukishapewa suspension utakuwa umetenda kosa la jinai.
Kwa yeye msajili umetenda kosa la jinai. Na the minister shall make any regulation prescribing procedure of a suspension of member of political party. Kwa hiyo wewe utahukumiwa ili ni kosa umetenda. Sasa ni makosa, ni makosa, ni makosa. Sisi tunaona huu mswada sio mswada mzuri, mswada ambao una dhamira mbaya, yani ill motive ndani yake, una nafsi chafu. Kwa hiyo huu haufai. Na nikitaka kueleza na huu mswada namba 4, any political party which contravene any provision of this act which no specific penalty is prescribed shall be liable to a fine of not less than 10 million shillings. Unaona, mswada unataka wewe ukiwa umekiuka kitu upate fine ya shilingi milioni 10. And not exceed 50 million shillings or to the suspension or to the deregistration, au afute chama. Sasa unaona, mswada umefanywa na mtu mmoja amekosea, yeye anakimbilia kufuta chama. Sasa tunaona mswada huu ni wa kibeberu, yani haufai. Ni mswada ambao unakiuka maadili. Mswada ambao unakiuka maadili.
Ni somo kwa watu wote, na vijana wenzangu mlioko hapa, kina mama, Dani ametupa somo kwamba katika maisha hutakiwi kukata tamaa. Simamia kile ambacho unakiamini, weka malengo ukiamini kwamba upo wakati wa Mungu.